Mama yule alikuwa na mtoto mchanga. Yule mama alikuwa na mtoto mchanga, kazaliwa miezi miwili mitatu. Unajua wamama na watoto wadogo. Wale watoto wakubwa wale wameingia mle, anasikia uchungu, lakini anawaambia wanae ndio tauhidi hiyo. Sawa, kwa ajili ya Mola wenu, bismillah wanangu, tunapelekwa peponi hapo, msijali. Lakini hichi kidogo hichi alisita. Hichi kidogo hichi alisita. Fakala, kikasema kitoto sasa, ya umma khai. Sikiliza kazi hiyo. Kitoto kidogo kakishika mkononi. Aliposita kale, mama ingia, inna fi halal haqi, uko kwenye haki mamangu, waitende peponi sisi. Fa ulqiyat hiya wa auladwa, wakadumbukizwa wote na watoto wake humo. Unaona? Basi Mwenyezi Mungu amemwekea takrima hiyo. Kuna mahala hapo katikati ya anga pana harufu nzuri kweli kweli. Hiyo ni Mungu kawawapa zawadi kwa sababu ya kujitolea kwao huko. Ameiweka harufu angani ipo. Wapenzi wa Mungu wakipita wanaisikia harufu Mashita binti Firauna. Watu wa peponi hao wamekufa kifo cha ujasiri kweli kweli kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na hakuna kujali. Mimi na wewe hapo Mungu apishe mbali mjomba. Usinione na toa kwa ufafanuzi wa kina hivyo ukanileta kwamba wewe bwana sijui hapa na wewe jitolee ufe kwa ajili ya Mungu. Na aya zangu za kukimbia hapo za kutosha, nikiunganisha tu hiyo. Wenzetu walikuwa sisikie mchezo bwana, wallahi wa billahi, na wanayo haki kabisa. Watakallama fil mahdi arba, anafafanua bwana, anasema na ni watoto wanne tu ambao wameongea wakiwa wachanga, watoto wanne tu basi, wahum sigar, waliongea hali ya kuwa bado wadogo. Hadha, huyu mtoto tulomzungumza hapa wa kwanza, washahidu Yusufa, na Nabii Yusuf alayhi salam. Sawa, kisa chake ni kirefu, hatuna haja, muda hatuna. Sawa eh? Tuna muda. Kisa chake ni kirefu, tutakuja kuangalia mbele kama tuna muda, lakini ngoja kwanza twende na miiraji yetu ishe inshallah. Shahidu Yusuf. Lakini haraka haraka ni kwamba yule bwana alilelewa kwenye nyumba akiwa mdogo, lakini alipokuwa mkubwa mama mwenye nyumba akampenda. Na kweli yule bwana alikuwa na sura nzuri sana jamani. Nabii Yusuf sura ilikuwa nzuri sana. Yaani hawa wanawake unaona ni warembo. Hawa wanawake ambao ukiwaona unasema se huyu mtu jini. Sasa yeye akikaa nao wale wanakuwa ndo wabaya, yani yeye ndo mrembo kuwaliko. Unaona? Na huku mtu ni mwanaume. Sasa hebu niambie, si mtihani huo? Mtu mwanaume alafu ana sura nzuri kuliko ni wanawake wazuri. Wanawake warembo yani, akikaa nao yeye huwa mrembo kuwaliko yani. Si ni mtihani huo? Ingekuwa ni mimi na wewe hapo ndo tumepewa sura namna hiyo, ungeshaoa angalia yote. Maana sio unasema wanakuja wenyewe, bwana mimi nitafanyaje? Ndio hoja yako. Najitahidi jamani kufanya ibada, nafanya, najitahidi kujistiri, lakini nitafanyaje? Wanakuja wenyewe. Lord, lakini mtu mcha Mungu anabaifa tu nafsi, wallahi lazim kwa ajili ya Mola wake. Na huyu mwanamke ni mrembo kupita kiasi. Huyu mwanamke kavizia siku hiyo hakuna mtu ndani, akamwita chumbani. Tena jumba kasri, yale majumba ya kifalme yale. Wanachuoni wanasema ni milango 7. Sawa, ya lile manake ni bangalo lile. Jumba la mfalme hilo, bangalo. Kafungua mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu, 7. Yani kamuingiza chumba cha 7 kutoka mlango mkubwa ule. Akamfungia huko, akamwambia mtoto, ushakuwa sasa hivi changamka, acha kulaza laza damu, kula vitu. Na nani? Nabii Yusuf anasema mama, hivyo nitakuja kumfanyia huyu mzee mambo kama haya, huyu babu alioniokota akanilea kama mwanawe kwa mapenzi. Leo naishi kwenye nyumba ya kifalme na mimi ninaonekana mtoto wa bwana mkubwa. Leo shukurani yangu nimfanyie mambo kama haya. Innahu rabbi ahsana mathwaya, huyu mzee ni mlezi wangu, kanifanyia vizuri sana malezi yangu. Kweli mama, unathubutu kumgeuka mumeo na mimi? Akamwambia wacha kuleta habari ya dini dini hapa, sipendi kusikia dini dini, pumbavu. Kuna kitu. Mbio zimeanza hapo.
Mbio. Kidi kikidi mama chini kwenye kitanda. Ni kulupu hivyo eti. Chakula vitu si. Chakula chini. Chini. Mama mbio. Mtoto mbio, mama nyuma. Kafungua mlango wa kwanza. Unaona? Wanafukuzana, kafungua wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa mwisho. Mwenyezi Mungu. Huyo mzee naye karudi mjomba. Mfalme na jeshi yake na askari alienda kuwinda. Karudi. Yaani ndo kasimama mlangoni anataka afungue hivi. Sawa? Anaona umefunguliwa kwa ndani. Kufu. Sawa? Watu wanakukulizana maana huko sifikiri kwamba ni kutoka kwa kawaida, ni ngumi. Sio? Mama kashika huku, mzee sikubali, sema kula vitu pumbavu. Sikubali. Basi kiki kiki wamefika mlangoni, mama kazidisha nguvu hapo. Akachana ile kanzu yote, maana jamaa anavuta akimbie, mama anavuta arudi ndani, sio? Mgongoni kanzu wakalakala. Sawa? Huyo bwana ndio mlango unafunguka. Anatoka namna hii, kanzu. Sio? Mfalme anashangaa. Anamuona na mama naye. Wametoka wote sasa. Wamekuta watu wanawashangaa. Unajua kufumaniwa eh? Mama akawai. Unaona mzee, unaona? Mtoto nilomlea mwenyewe? Eh? Unaona leo ingekuwa hujawahi kurudi mume wangu? Nini? Ananibaki kinataka kunionyesha bare yake mimi pumbavu hichi. Kamgeuka kabisa. Sasa hebu niambie, Malkia anakushtaki kwa mfalme, mtoto wa kulelewa, unasemaje hapo? Hakuwa najibu Yusufu. Jamani, jamani sasa. Jamani nini? Mzee, mzee, mzee. Mzee. Mungu bariki. Hapo jirani hapo, hapo alipotokea hapo, pana kitoto kidogo kichanga kimelala kwenye kitanda. Kitoto kidogo kwenye vitanda vya watoto vile kimelala hapo. Hapo barazani walipokuwa wanabishania. Kikawauliza, mna mushkeli gani? Mungu wacheni tuache. Kimeuliza watu wote sema, jamani, hii sauti inatoka wapi? Anaona kitoto. Uko mushkeli nitatue? Subhanallah. Unaweza kutatua? Sema, ulizeni mimi iko shida gani? Mfalme anaona sio kawaida jamani. Ni mtoto kaamua kuwa shahidi wa mtu hapa, si ndio? Ikabidi wamsimulie. Bwana ndo kama unapoona huyu mama anadai mtoto kataka kumbaka na mtoto anasema hajafanya hivyo. Anasema sasa nyinyi watu wazima mnashindwa kuamua kesi ndogo kama hivi. Muangalieni huyo Yusufu. Kanzu yake imechanwa wapi? Kama imechanwa mgongoni, ina maana alikuwa anakimbia, huyo mama anavuta. Ndio ichanike mgongoni. Ingekuwa imechanika mbele, tungemlaumu Yusufu. Maana tungesema mama kaishika anazuia, Yusufu anang'ang'aniza. Hakimu anatoa kumkaa kwenye kitanda kwa ananyonya vidole vyake. Huyo mama ndo matatizo. Yusufu anasema mzee, ni kweli kabisa, ni ndivyo ilivyokuwa. Ndio shahidi wangu, alhamdulillah. Maana ningesema mimi ningesema muongo, leo kasema mtoto mdogo leteni habari, ndio akanusurika. Mfalme ambia mke wake, yani astaghfirullah, lazima mwanamke sheitani. Kitoto tumekilea tangia miaka 5 hapa unakuja kukitongoza. Mtoto wako huyu wewe sheitani wewe. Basi akamwambia basi mwanangu, basi mitihani ndio kwenye nyumba za watu kulivyo, lakini usijali. Ndio ushahidi, mshahidi mwingine huyo hapa. Wasahibu Jureiji, na rafiki yake Jureiji. Jureiji ni mcha Mungu mmoja katika Bani Israeli. Mcha Mungu. Alichofanya yeye hakutaka shughuli za watu, kajenga kibanda chake porini. Sasa anafanya ibada zake huko. Anakuja mjini anakusanya vyakula, anakwenda kule anachapa tasbihi. Wali huyo. Basi watu wenye mji wakasema, hivi Jureiji kweli kabisa anafanya ibada kule? Wanadamu haweshi shehe matatizo. Wamesema hivi, ni kweli Jureiji anafanya ibada kule? Au kakaa kule kwa sababu wake zetu wakenda kuokota kuni, yeye apate mdondo kule. Wanadamu cheki hesabu zao. Basi wakasema tusirizike tu, tunamuita wali wali Hapa. Waende watu wakamtesti. Asije kuwa anatulalia wake zetu kule hapo anajidai walia. Wakamtafuta malaya ambaye ni mrembo sio kawaida pale kijijini. Wakamwambia hebu nenda kamtesti yule bwana, akikutongoza basi uje utuambie twende tukamtimue kule. Lakini kama asipokutamani wewe, hata mtamani mwanamke wa mtu, maana wewe ndio mzuri kuliko watu wote mjini hapa. Binti kama unavyojua malaya, kampigia chapa vimini vile. Akamwendea akamkuta Darwesh na tasbihi zake, Allahu akbar. Mama akatoa mitindo yake yote hapo. Jamaa hata habari yana. Allahu akbar. Anaswali tu. Mama akajitahidi we kainama akalala chali kafanyaje jamaa, Allahu akbar. Mpaka jua linazama. Akaona ili haliwezekani asi. Akaamua kurudi. Nuksi imetokea hapo. Aliporudi njiani kakutana na mchunga mbuzi. Mchunga mbuzi ashawahi kukutana na mwanamke mrembo hivi? Mchungaji. Yule mtu anachunga mbuzi wa watu yule, alafu mnamlipa. Hata mwanamke mbaya hajawahi kumpata. Kakutana na chuma cha mjini. Yaani alipomuona akamwambia, binti, wewe usitafute nije nikuumize bure. Kuwa mstaarabu tu, unipe kwa hiari basi. Sababu ukileta jeuri nitakukong'oza na nitakula kadhalika. Basi binti kaona ni kweli mchunga mbuzi. Mama akaona kweli, acha nimwache tu. Basi jamaa akamtandika hapo, akamtandika, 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 akamtandika mpaka roho yake ilipolizika, ambia kwenda. Kwa kweli leo nina bahati sana. Yaani mtu kamwasi Mungu hapo anadai ana bahati. Ndio tulivyo. Mtu anamwasi Mwenyezi Mungu lakini kisa kalala na mwanamke mrembo sana, basi anaweza kujisifu kasi Mungu mkubwa sana. Yaani sikutegemea kama nitampata kwa kweli. Mungu bwana kwa kutoa riziki, astaghfirullah ya Rabbi. Yaani wewe unafanya riziki kumbe bwana Mungu. Acheni bwana. Basi akarudi mjini amechoka nyanga nyanga. Watu wanamsubiri, kaingia usiku mwingi eti. Vipi? Akamwambia subirini tu mtaona. Subirini mtaona kwa ajili gani? Unajua hila za wanawake. Ule muda waliomtuma ni ule muda wa kuconceive. Sawa? Wakati ambapo ndio tarehe za wanawake kushika mimba. Sio? Kwa anajua kwa ile suluba aliopewa pale lazima tu atakuwa kashika mimba. Kaambia msiwe na haraka, subirini. Sawa? Kusubiri manake watu wasubiri waone atakachotoa. Basi watu wakasubiri kweli. Kaka kalea ile mimba mpaka akazaa. Unaona? Alipozaa ndo akawapelekea wale mashehe, jamani, jawabu yenu ni hii. Ile kazi ya yule shehe wenu ndo hii. Wakamuinukia mji mzima siku hiyo. Wakafika kule, timua kibanda chake. Sawa? Inua sheke mateke mtindo mmoja mpaka mjini. Jamani, nimefanya nini? Asema mbakaji mkubwa wewe. Wake zetu kumbe huwa achi huku leo. Nimembaka nani jamani? Anafika mjini anakuta kazi na mahakimu na magavana na maliwali na nini. Wako hapo tayari kumtoa hukumu anyongwe. Ni kunyongwa tu zamani. Jamani, nimefanya nini? Ambia mtoto wako huyu. Huyu. Huyu binti akuja kwako siku ile ukambaka huyu, huyu umejidai umemsahau. Hana mtetezi ila Mwenyezi Mungu. Akamwambia basi nakuombeni tu mniruhusu nitawadhe udhu hapo. Akamwambia tawadha, pumbafu mkubwa. Akatawadha. Alivyotawadha akaja moja kwa moja kile kitoto kimeshikiliwa mkononi pale. Akamshika kitovuni hivi. Sema sema wewe sheitani, wewe mtoto wa nani? Anaweka sirika ni walio Mwenyezi Mungu. Wewe mtoto wa nani? Akimesema mimi babangu sio mzee, acha kunikoromea koromea. Watu wewe asema babangu mchunga mbuzi yule jamaa mnaompaga mbuzi mjini akakuchungieni mnamlipa yeye. Ndio babangu. Visa vya mamangu siku ile vote vilikwama kwa huyu mzee, hakumpata. Kabako alipokuwa njiani akirudi, mama kuwa mstaarabu, acha mambo ya ajabu hapo. Anamwambia mwanae, watu Allahu akbar, tumemchokoza wali wa Mwenyezi Mungu jamani. Subhanallah. Basi vilio, maana sio mchezo wali eti. No. Basi wakamshauri kwamba sasa tutakujengea kibanda chako kule porini cha dhahabu. Yaani dhahabu tu tujenge nyumba ikamilike haswa. Akaambia naomba kibanda changu miti ile ile. Na angalia watu walivyokinai dunia. Walivyokinai dunia. Miti ile ile, makuti yale yale. Kaniezekeni kibanda changu mniache nifanye shughuli yangu. Basi wakarudi wakamjengea kibanda chake wakamwacha.
Sahibu Jireji. Watatu huyo wa Isa ibn Maryam. Na Isa mwana wa Maryam, habari yake nadhani kila mtu anaijua, au sio? Fa'atat bihi qaumaha tahmiluhu qalu ya Maryam laqad jita shay'an fariya ya ukhta Harun ma kana abuki imra'an sawi wa ma kanat ummuki baghiya. Kakizaa huko njiani na mimba yake kaificha ficha, hakuna hata mtu alijua. Lakini mtoto utamfichaje sasa? Na siku alipotiwa mimba Jibril naye alimjia kimtihani kweli. Hapo mjini kwao, hapo mjini kwa Bibi Mariam kuna mtoto wa kiume anaitwa Takia. Bwana mbakaji huyo. Jina, angalia watu wa zamani, jina lake anaitwa Mcha Mungu, ndio jina lake. Wazazi wake walipomzaa wamemuita Takiu. Mcha Mungu. Lakini mbakaji huyo akikutana na mwanamke peke yao ameisha. Eti Jibril naye kwa ubabe wake siku alipomjia Bibi Mariam kaja kwa sura ya huyo jamaa. Bibi kaenda kufua. Sawa, mtoni. Amekutana huyo na Jibril katika sura ya huyo jamaa ya Takia. Bibi Mariam ndio alisema inni a'udhu birrahmani minka in kunta takia. Alisema hivyo. Hapa sasa wakunusuru ni Mungu tu jamani. Kama wewe ndio huyu Takia tunomsikiaga, nimeisha. Jibril akamwambia inni ana rasulu rabbiki li ahaba laki ghulaman zakia. Mama akajua huyu ndio utapeli wake. Hayo anamwambia mimi ni mjumbe wa Mola wako, nimekuja kukugawia mtoto mtakatifu. Akamwambia acha, hiyo ndio mbinu unanipatia hiyo. Ndio. Kaifa yakunu li ghulamu wala yamsasni basharu wala akubagia, sijagusana na mwanaume sawa, na mimi si malaya, nitakuwaje na mtoto? Ambia kadhalika qala rabbuki, hivyo ndivyo Mungu wako alivyosema. Huwa alayya hayyin, amesema hili jambo kwa kwake ni jepesi tu. Sawa. Walinajalaki annasi walinajalaku ayata linnasi, tunataka mtoto wako tumfanye katika ishara kwa watu wapate kumjua Mwenyezi Mungu kupitia mtoto utakaye mzaa. Kwa hiyo sasa unanifanyaje? Unataka kunizini? Kama utanzini wewe huwezi kuwa malaika hata siku moja. Akamwambia hapana, sikuzini, niruhusu tu niziguse nguo zako. Yule si Ruhul Qudus, yani Jibril mwili wake mzima ni roho. Kwa hiyo hata akikanyaga mahala hivi unapoona ule mchanga wa pale ni roho, ukiushika ukiwekea hata mti unaongea nao. Angalia mambo ya ajabu ya Mwenyezi Mungu. Ndio anaitwa Ruhul Qudus, Roho Mtakatifu. Maana yake mwili wake wote ni roho. Akanyage sehemu huo mchanga hapo ukiuchukua ukiweka hata karatasi mnapiga story. Ushaitia roho yani. Naambia nakugusa tu. Wala sikukumbatia wala. Naambia bismillah. Akamshika zile nguo tumboni hivi, amfanyia hivi. Ndio tayari. Ndio mimba alipobeba Bi Mariam. Sasa kailea kisirisiri mpaka siku hiyo uchungu umempata, akatoka mjini aibu, akaenda kujizalisha peke yake maporini huko. Lakini mwisho sasa jioni anarudi na mtoto. Astaghfirullah, mji mzima. Wewe mtoto tunakuona mcha Mungu hivi. Maana kazi yake ilikuwa ni kufagia Baitul Maqdis, ule msikiti wa Suleiman. Yule alikuwa ndo mhudumu, kujaza maji makulateni, kudeki. Yeye kazi yake kuhudumia nyumba ya Mwenyezi Mungu. Sasa watu wanasema tuna dhana njema, we mtoto mcha Mungu ndio tabia zako hizi. Akaambia jamani, mimi hata kusema sisemi, nimetia nadhiri sisemi. Hebu muulizeni huyu mtoto kama kweli ni mtoto wa zina. Ndio watu mtoto mdogo muulize. Walipomuuliza, jamani achaneni na mama msimsumbue. Mimi ni mcha Mungu. Naitwa Isa ibn Maryam. Na mamangu si malaya. Na mimi ni mtu safi. Na mimi ni mtume. Na mimi ndio maana hawa Israeli mpaka leo ivujua akili zao chafu kweli. Unajua Nabii Isa ukienda Israeli usifikiri hivi unapoona huku wapuzi wanavyoshinda wakizunguka Yesu Yesu. Nenda Israeli halafu waambie watu habari ya Yesu, wanamtaja vibaya sana. Ukikutana na Mwisraeli wewe umwambie tu habari ya Yesu, Yesu unamjua, usikilize jibu lake, utafumba macho. Hawaamini wao, wanasema mtoto lazima tu, astaghfirullah. Ndio nao Mungu alivyowaumba, sio? Wao dini yao kubwa Israeli inaitwa Jews. Sawa? Ndio dini kubwa kule ambako sisi tunaita Majusi. Ndio dini hivyo, ndio wenyewe wafuasi wengi hapo Israeli. Sio Ukristo. Israeli dini yenye wafuasi kwa maelfu inaitwa Jews. Huku sisi tunaita Majusi. Mashehe zao wanaitwa Rabbi.
Wanavaa vikofia fulani kama vipama hivi vyeusi, au mashehe zao wanavaa vikofia kama vipama hivi vyeusi, ndio shehe huyo. Kwa hiyo watu wanne ndio waliosema wakiwa bado wadogo, sawa eh? Tunaenda mpaka miraji isha hapa, au sio? Tunakesha na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Thumma ata qaumin turzakhu ru'usuhum kullama ruziqat ahadati kama kanat wala yuftaru anhum min dhalika shay'un. Akawakuta watu mtume hewani, mwendo unapigwa hapo, watu wanapondwa vichwa vao, pondwa kweli kweli vichwa, lakini kila vikitagika kama chapati vinarudi vinakuwa vizima tena, pondwa tena, hawawachi. Adhabu hiyo inaendelea tu. Akauliza, ya Jibril, mani haulai, kina nani hawa? Kamba haulai alladhina tatathaqalu ru'usuhum ani salati almaktuba, hawa ni watu ambao vichwa vyao vimekuwa vichwa ngumu kuhusu swala za faradhi, vichwa ngumu kuhusu swala za faradhi. Wewe kama unaswali mida unayotaka ndio kichwa ngumu hiyo, sawa? Asubuhi unaswali saa 4, sawa? Usingizi wa leo siji nimeamkaje hivi. Zuhuri unaswali asili, au unaziacha swala zote unakuja kulipa kaza kama tarawih wakati wa Isha. Bwana, siku ukifika kaburini shughuli ni Mtume alikuwa anaonyeshwa adhabu ya umati wake kama wakipuuzia mambo ya dini, sawa? Shughuli ukifika kaburini ni hii. Kaza chini watu wana mijiwe ya tani 10 10 ile. Kankili, kichwa kama chapati. Wakiinua kimerudia tena. Kankili. Basi ipo hivyo. Thumma ata ala qaumin ala qibarihim riqau, akawakuta watu mbele wana vilaka, wala dibarihim riqau, na nyuma pia wana vilaka kwenye nguo. Yasrahuna kama tasrihul ibli, wanapiga kelele kama za ngamia, wala ghanam, na kama za mbuzi, kelele zao namna mbili. Wayakuluna dharia, wanakula miti michungu kabisa kabisa ya jahannam. Wazakum, na miti ya miba ya jahannam. Zakumi ni michongoma. Mnajua michongoma nyewe? Uko mti mimi sijui kule kwetu mingi, mimi huko kwetu sijui kama ipo. Huo mti wenyewe unao miba. Miba kuanzia chini mpaka juu, miba. Miba mirefu na matawi yake miba. Vijani vidogo vidogo, miba kila sehemu. Naona waradhifu jahannam, na uchafu wa jahannam. Wa hijaratu, wanakula na mawe ya jahannam. Akauliza Mtume, mani haulai, kina nani hao? Jibril akamwambia, haulai alladhina la yu'tuna sadaqati, hawa ni wale ambao hawatoi zaka amwalihim, katika mali zao. Wama zalamahumullahu shay'an, na Mungu hakuwanyima, amewapa pa kutosha tu, lakini hawataki kutoa zaka. Thumma ata qaumin baina aydihim lahamun nadijun, akawakuta watu mbele yao kuna nyama imeiva, fi qudurin, iko katika masefuria. Walahamun akhar, na nyama nyingine khabithun niun, mbichi kwanza, khabithun, inanuka vibaya. Fajalu yakuluna minan nii, wale watu wakawa wanakula ile nyama mbichi. Wayaduuna nadhija, na wanaiacha ile iva ataibu ambao ndio nzuri. Angalia watu hao. Faqala ma hadha Jibril, nini tena hichi? Mtume anamuuliza Jibril, akamwambia hadha rajulu min ummatika, huyu ni mfano wa mtu katika umma wako. Anaambiwa ni umma wako tu, sawa. Takunu indahu almar'a, anakuwa na mwanamke halali wa halali, tayyiba, mzuri. Fayati imra'atan khabitha, anamwacha ndani, anakuja kulala na mwanamke baya. Fayabitu inda hata yusbia, analala huko huko, anarudi asubuhi. Viroja pa wanaume sisi, kijana mke chako kizuri maskini, Kizungu, Kiswahili, Kiarabu, Kihindi, maridadi, lakini unatunga uongo hapo nyumbani mpaka unaeleweka yani. Leo kuna miraji, halafu uje kwenye miraji. Waislamu wote leo msikitini tunakwenda kutiana hamasa, tuchape miraji. Ukuja miraji chupu, ushapata sababu. Asubuhi unarudi na mkanzi wako macho kama nani, Angalia mke wako. Kisa cha leo cha Miraji kilitolewa kwa ufasaha sana. Kumbe miraji yako umefanya peke yako, tena ya kishaitani. Ukifika kaburini, mjumbe, ujue shughuli ndio utakula mizoga mpaka ukome wewe. Walmar'atu taqumu min indi zawjiha, na mwanamke pia anaondoka kwa mumewe wa halali tayiba mzuri, fatati rajulan khabitha, anaenda kulala na jitu baya, fatabitu mau hata tusbia, analala huko mpaka kuna kucha. Sasa sikiliza, manake wanadamu wana desturi za kujifanya wafafanuzi. Hapo unasikia kwamba mtu anamwacha mke wake mzuri anaenda kulala na mwanamke baya, afu nasema sasa hiyo si itakuwa kama ukilala na mwanamke mbaya, lakini ukimpata mzuri kuliko mke wako hapo inakuwa ajabu. Yote ni zina tu, tena awe mpumbavu. Thumma atala khashabatin ala tariki la yamurru biha thawbun wala shay'un illa kharaqatu, akakuta njiani kibao kisiki, kinjiani wanapopita kisiki. Ni mifano Mungu anampa angani, lakini anaona kabisa njia na nini, pana kisiki, anaonyeshwa. Basi kila mtu anayopita kinamchania nguo. Yaani hata ukipita kwa tahadharije utasikia kiriri, umechana nguo. Mtume anaangalia tu. No. Akamuuliza Jibril, sasa hivi vipi tena hawa? Akaambia hadha mathalun aqwami min ummatika, mfano wa watu katika umma wako, yaqiduna ala tariki, wanakaa njiani, fayaqtauna, wanawakata watu njiani, majambazi wale majambazi. Ndio Mungu kawafanya kama kisiki kinachokachana nguo za watu. Ndio Jibril anamwambia ni kama majambazi wale, ni wale majambazi katika umati wako wanaokaa njiani, kazi yao ni kuwakatia watu barabara tu, kuwaibia. Watala wala taqudu bikulli siratin tuaduna watasuduna an sabilillah, msikae kwenye manjia mnawafanyia watu uadui na kuwazuilia kuzipita njia za Mwenyezi Mungu. Aya imeshuka kwa ajili ya kuzuia ujambazi. Unaona? Watu wanaogopa hata kuswali msikitini siku hizi, swala ya asubuhi. Watu wengi wanaswali nyumbani, na ukiangalia wanao sababu ya udhuru, kwa sababu sasa hivi ukiamka kama unataka kuja kuswali msikitini, sasa muitane kama mko jirani watano sita ndio mje. Lakini peke yako na kitabu chako la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, utasikia ndi. Matatizo matupu ya Rabbil alamin. Wara rajulan, akamuona mtu yasbahu fi nahari min dami, anaogelea katika mto wa damu, yulqamul hijara, anapigwa mawe vibaya sana. Faqala ma hadha Jibril, akamwambia Jibril, hichi nini? Akamwambia hadha mathalu akli riba, akili riba, huu ndo mfano wa mtu anaokula riba. Riba si mnaijua eh? Ile mtu anakuambia bwana nikopeshe laki, unaambia nakukopesha, lakini siku ya kurudisha urudishe 200,000. Ile ndio riba hiyo laki unayodai. Basi ukishafanya hivyo mjomba, ukikanyaga akera tu, kuna kimto chako Mungu katengeneza cha damu anakudumbukiza huko, alafu unatifuliwa mijiwe rafiki yangu. Kidogo ukitaka kutoka wanaume wanatifua mijiwe, ndio shughuli yako. Haya. Thumma tala rajulin qad jamaa huzumata hatabi, akamkuta mtu kakusanya mzigo wa kuni, kakusanya mzigo wa kuni, la yastatiu hamla, lakini ushamshinda ule mzigo, kakusanya kafunga, kuinua ajitwishe hawezi. Wa huwa yazidu alaiha. Sasa mtume akashangaa, badala ya kupunguza zile kuni, si umemshinda kubeba, yeye akifungua anaongeza kuni zingine. Sasa mtume, huyu bwana si ilitakiwa apunguze, mbona anaongeza? Faqala ma hadha Jibril, akasema hii nini tena? Akamwambia Jibrilu, hadha rajulu min ummatika takunu indahu amanati nnas la yaqdiru ala adaiha, amana za watu wanampa aweke, hawezi kuzitekeleza. Sawa. Wayazidu an yahtamilu alaiha, lakini anang'ang'ania tu. Sawa. Watu wamempa kaweka kala, wala wenyewe hajawapa, na ukija anakugeuka kabisa. Unasemaje? Unanijua mimi, ulinipa mzigo nikuwekee, mimi ni benki? Sina kuuliza mimi benki?
Lakini akija mtu mwingine kesho anamwambia hapa bwana mdogo ndo umefika. Amana za watu hapa zinatulia tuli. Iko moja nimepewa mwaka juzi, ipo mpaka leo. Hao. Huo ni mfano mtume anapigiwa. Watala qaumin tuqradu alsinatuhum, akawakuta watu ndimi zao zinakatwa, washifahum, na midomo yao, bimakarizi min hadidi, na mikasi ya chuma, kullama kuridati hadati kama kana, kila vikikatwa.